Ndiyo,
Ni mkazi wa Kitunda, ni katibu wa CCM wa tawi la Lini Magharibi.
ndiyo, Ndiyo. Karibu. Kumekuwa na mabadiliko sasa hivi ya mchakato wa katiba wa Chama cha Mapinduzi. Je, labda ni kitu gani kimepelekea mpaka kufanyika mabadiliko hayo?
Mchakato nimeuona na ni jana tuliona kikao, mabadiliko yamefanyika, na nikiwa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi nimeyapokea kwa furaha sana, kwa sababu unajua watu wanapokuwa wanagombea wanajiamini kwamba wao ni chaguo la wananchi, na anapokuwa ameingia katika kinyang'anyiro moja kwa moja, akishinda au akikosa, yeye anajua kabisa yeye ni mwanachama na ni mgombea.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Lakini sasa ilitokea vile watu, kwa mfano kwenye nafasi ya ubunge, watu waligombea wengi, wote wakijiamini kwamba wao ni chaguo sahihi la wanachama na wananchi wa jimbo husika.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Mwanzo tulipata taarifa kwamba watarudishwa majina matatu kama ilivyo kawaida, lakini ingepelekea sintofahamu ya wagombea kwa sababu wagombea ni wengi afu wakarudishwa wachache.
mm, ndiyo, ndiyo,
Wale wengi waliobaki watakwenda wapi?
ndiyo.
Lazima wangetengeneza makundi na makundi hayo yangekuja kukigharimu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mtu akigombea akishindwa, anajua wananchi hawakumchagua, kura zake hazikutosha. Lakini akikatwa, wakiwekwa watu wengine, yeye anaona kwamba yeye akufanyiwa usahihi. Kwa hiyo ingeleta changamoto sana kwenye chama chetu. Kwa matokeo ya jana, kikao cha jana kimetufurahisha sana nikiwa kama mimi.
Labda kwa mabadiliko hayo sasa, je, kutaleta sura gani huku kwenu kwa wanachama pamoja na viongozi pamoja na wajumbe ambao watakwenda kwenye uchaguzi huu pamoja na wagombea?
Sura ambayo itakuwepo kwa sababu wagombea watakuwa wengi, na wengi kati ya hao wengi ni kuna machaguo ya wananchi, kwa sababu kwa mfano kuna kama watu wako watano ambao ni chaguo lao, wakimkosa huyu ambaye jina lake halikuja, watampata mwingine ambaye ni chaguo lao vile vile. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana kwenye uchaguzi, na nina imani uchaguzi utakuwa huru na wa haki, kwa sababu wagombea wanaowataka watakuwa wamerudishwa na watawapigia kura.
Labda hali ya kisiasa sasa katika kata yenu ya Kitunda pamoja na jimbo zima la Kivule, ni kitu gani ambacho kinazungumzwa na wananchi ngazi za chini?
Kwa kweli ukitembea kwenye madaradara, ukipita, ukipanda pikipiki, watu wengi wanamtaja Mzee Lukolo kwa sababu Mzee Lukolo yuko hapa Kitunda miaka mingi na ni msaada mkubwa kwa wananchi na jamii ya jimbo hili la Kivule, kwa sababu barabara nyingi zinapokuwa zimeharibika, huyu mzee huwa anajitolea kwa magreda yake na vifaa vyake kutengeneza barabara. Kwa hiyo wananchi wanajua ni chaguo sahihi la jimbo lao, na ndo hapo atakapoletewa huyo Mzee Lukolo, kwa kweli uchaguzi hautakuwa mgumu.
Labda akiletwa mtu mwingine sasa, labda ameshinda, labda kutatokea nini katika jimbo lenu la Kivule?
Kwa kweli kitakachotokea kwa kweli sitofahamu, isipokuwa sidhani kama wananchi wanaweza wakalipokea, kwa sababu unapokuwa umepanda kwenye madaladala hawakujui wewe nani, lakini unasikia mazungumzo, ah, yule mzee bwana anatutengenezea barabara muda mrefu, anatengeneza barabara, ndio chaguo la sasa. Na tuna wasiwasi yasije akatokea kama 2015 viongozi walichagua mtu mwingine, wapiga kura walichagua mtu mwingine, wananchi wakachagua mtu mwingine. Sasa hayo naomba yasije akajirudia. Tusikilize wananchi wanataka nini, wapiga kura watakapoenda kupiga kura wachague chaguo la wananchi, sio chaguo la wanachama, kwa sababu wanachama ni wengi, wanachama ni wachache, wananchi ni wengi. Kura za nje zina watu wengi kuliko kura za ndani.
Labda hali ya Chama cha Mapinduzi sasa kwa upande yani wa wananchi, wanakizungumziaje juu ya mabadiliko haya na mchakato huu wa kisiasa jinsi unavyokwenda ili joto lilivyo kali?
Wananchi naona wamefurahi kwa sababu mwanzo walikuwa na masikitiko, wagombea ni wengi, lakini warudishe watatu. Lakini kwa jana, kwa hali ilivyokuwa jana mpaka leo, wananchi wengi wanatabasamu, wamefurahia ule mchakato.
Okay, labda sasa nani katika hali ya kata yako hii ya Kitunda, mchakato wake ukoje mpaka sasa, yani wa madiwani?
Mchakato wa madiwani joto ni kubwa sana, kwa sababu kuna viongozi wanachama, kuna watu wanawapenda, wanawataka, kuna wengine wanawataka wengine. Kwa hiyo tunasikilizia tu siku ya uchaguzi ni nani atakayechaguliwa, kwa sababu kuna watu, kila watu wana chaguo lao, na itakapofika siku ya uchaguzi ndio itaonekana chaguo sahihi la watu wa Kitunda ni lipi.